Huyu ndiye Shomvi Saidi Milambo maarufu kama Mzee Ngumi Jiwe, bondia wa zamani na mkufunzi wa mchezo wa ngumi ambaye amezaliwa mwaka 1944. Nimekutana naye nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri akiwa katika kazi yake ya kutoa maarifa kwa mabondia wanaochipukia katika sehemu yake aliyoitenga kwa ajili ya kufanyia mazoezi inayojulikana kwa jina la Ngumi Jiwe Boxing Club. Hii ndiyo kazi yake ambayo bado anaipenda licha ya umri kumpa mkono, lakini bado anaonekana ni mkakamavu mwenye maarifa na nidhamu ya kazi hii ya ngumi.
Nina vipeo vya ngumi jinsi ya kucheza. Nikishamsoma mtu njia zake jinsi anavyokwenda, na lazima nimpige. Hata huyo unayemuona hapo, toka nilipoanza kumfundisha hapa, ninaingia mwaka 2004, hajapigwa KO hata siku moja.
Mzee huyu amekuwa msingi mzuri kwa mabondia wapya kwa kuwapa maarifa ya ujuzi wa mchezo wa ngumi, lakini ni kwa nini amejiita Ngumi Jiwe?
Kwa sababu nilimpiga kijana mmoja Kibo pale, alidondoka mwendeshaji guta. Nilimpiga asubuhi saa 4 kama mlivyokuja ninyi. Amenigonga na buta. Ki kijana akaenda mpaka kwenye mfereji ule. Sawa, ti. Sasa kule alikoangukia kafikia hiki. Akapasuka hapa. Watu kibao. Sasa mke wangu nilipojonga mimi karibuni ya barabara, bwana mzee huko bwana anapigana. Watoto wangu, familia yangu wote, nilikuwa na watoto 17.
Ndio ukaitwa Ngumi Jiwe.
Ndio maana sasa mama mmoja kama huyu. Huyu bwana kweli kapigwa na tofali, mama ngumi hiyo. Basi ngumi jiwe, ngumi jiwe, ngumi jiwe mpaka sasa hivi.
Shauku yake ni kuwanoa vijana katika mchezo huo wa ngumi ili kukuza vipaji vipya. Hana masihara wala mzaa, na wanafunzi wake wanamuelewa kwa kuzingatia mafunzo anayoyatoa.
Siwezi nikamchukua mtu bila kupikia kwa mzazi wake. Nijue ameugua ugonjwa gani, ana tabia gani, mamake nani, babake nani, ana futi ngapi, kaugua nini.
Ni kocha pekee hapa kwangu kwa hii nchi yangu ya Tanzania, kwa sababu mpaka kufikia hapa najivunia kuhusu yeye.
Utani wakati wa mazoezi hana. Ikifika kipindi cha mazoezi ni mazoezi. Kipindi cha mapumziko ni mapumziko, mazoezi mazoezi.
Kupitia mchezo huu mzee huyu amefanikiwa, na ndiyo maana sio mchoyo katika kutoa maarifa.
Lakini nimejenga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuacha kujizubaa na nini na ghasia. Shughuli nyingi sana ambaye nilizozifanya mpaka ninapata vibanda kama hivyo, Mwananyamala, Kibo, nakuja mpaka hapa.
Mpaka sasa umejenga nyumba ngapi?
Mimi nimejenga nyumba 3.
Lakini usilolijua kuhusu mzee huyu ni kwamba ana wake wanne na watoto 18. Mbali na yote, bado mzee Ngumi Jiwe anaonekana anahitaji msaada wa hali na mali kwa ajili ya kuboresha mazingira yake ya kufundishia mchezo wa ngumi kwa vijana wake katika sehemu yake ya kufundishia vijana hawa. Mzee Shomvi Saidi Milambo maarufu kama Ngumi Jiwe, licha ya kwamba ana umri wa miaka 81, lakini hapa anafundisha vijana wapatao 40 katika mchezo huu wa ngumi. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.